Leo kuna jambo zito kabisa ambalo limetokea na kuna jambo zito pia ambalo linaongelewa na Watanzania. Watu wengi wanasema hapa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Sasa moja kwa moja ipo hivi, huyu dada anaitwa Nana Dolls na huyu Nana amepata umaarufu kuanzia 2022 naona, lakini mwaka huu ni moja kati ya miaka ambayo Nana Dolls pengine haji kusahau kabisa, kwa sababu umekuwa ni mwaka wa mafanikio sana. Kwanza kabisa kuna nyumba ambayo amejenga na kuna interview mbalimbali ambazo amefanyiwa akielezea kwamba ameanza kujenga nyumba hii 2021 na vitu kama hivyo. Sasa Watanzania walikuwa wanajiuliza kwamba huyu dada amepata pesa wapi ya kujenga jumba kali kama hilo. Hivyo kuna maswali mbalimbali ambayo yaliibuka, lakini baadaye ikasemekana kwamba kuna mwanaume wa Kenya huko ambaye ana cheo, ana pesa, ndiye ambaye anamsapoti na kutoa pesa nyingi sana kwa Nana Dolls kwa ajili ya ujenzi na vitu kama hivyo. Sasa ukiachana hayo mambo yote ambayo yanaendelea hadi sasa hivi, kuna kitu ambacho kimetokea jana. Kwa bahati mbaya Nana Dolls amempoteza babake mzazi, amefariki dunia siku ya jana na anazikwa siku ya leo. Sasa moja kwa moja kuna maneno mbalimbali ambayo taratibu yameanza kuibuka huko mtandaoni na watu wengi wameanza kuongea vibaya kuhusiana na Nana Dolls. Unajua mara nyingi sana mtu ambaye anaanza kupata mafanikio taratibu, of course kunakuwa kuna majaribu kama haya lazima tu yatokee kwa sababu ya issues hapa na pale na vitu kama hivyo. Sasa jaribu hili ambalo amekutana nalo Nana Dolls, kwa bahati mbaya sana Watanzania wameanza kumsema vibaya maskini ya Mungu. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Nana Dolls amemtoa mzazi wake kafara. Jamani, huyu dada sasa hivi anapitia wakati mgumu sana, lakini kwa hizi comments kiukweli kabisa watu wengi wanaanza kuhisi kwamba pengine Nana Dolls pesa zake si halali, ana pesa za kichawi. Inakuwaje kwamba sasa hivi ameanza kupata pesa na baba yake anafariki dunia? Haya ni majaribu tu. Mimi niweke sawa hili jambo kwamba haya ni majaribu tu ya dunia, lakini kusema kwamba kuna mambo ya kafara, hayo ni mambo ya zamani kidogo, na ingekuwa ni rahisi hivyo pengine watu wengi wangekuwa tayari wamefanya kile kitu ambacho Nana Dolls amekifanya, kama mnahisi kwamba inawezekana. Lakini kiukweli kwenye issue nzima ya kafara, mimi hilo ni jambo ambalo siungi mkono kabisa, ila ndo story kubwa ambayo inaongelewa hadi sasa hivi huko mtandaoni kwamba Nana Dolls amemtoa mzazi wake kafara na vitu kama hivyo. Bana, huu ni wakati mgumu sana ambao Nana Dolls anapitia. Mimi na wewe tuungane kwa pamoja tumuombee Nana Dolls aweze kuwa na afarijike kidogo, afarijike. Huu ni wakati mgumu sana kwake pamoja na familia yake. Bana, tukutane hapo chini na utaandika comment yako yoyote, utampa pole Nana Dolls. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.